Nimechanganikiwa, I'm confused, aki sijui utafanya nini.
Si upige huyo daktari umuulize, juu hata pia mimi sijui.
By the way, acha nimpigie juu yeye ndio alinipatia hizo instructions.
Mpigie haki.
Hello? Dr. Kanono? Pole aki daktari kwa kusumbua usiku, lakini venye kuna emergency imetokea, kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza. Jana nilikuja hospitali nikakwambia sitaki kupata mtoto mwingine, ukasema nikuwe natumia mpira. Sasa mpira yenyewe nimeshanunua nashindwa venye nitaitumia kidaktari. Ati nivae? We, kawe na navaje hii mpira daktari pia wewe? Hata ina pali pa kuvalia, nimeangalia pali nitavalia sioni. Ama ilikuwa ninunue ile mpira rugby? Nilinunua ile ya football. Hata si hiyo? Daktari Kanono, ebu kitatiga, ebu kwanza kidogo. Sio ndo uliniambia ninunue mpira nitumie ni kupanga nayo uzazi na nimeinunua. Si hiyo kiasi, ebu acha nitakuja kesho unielezee vizuri. Nitakuja kesho hapo hospitali. I bought this ball very expensive. Acha nakuja kesho. Kai. Baby, imagine ananiambia ati si mpira.
Kama si mpira alikuwa anasema mpira gani?
Ndio nashindwa ama ni basketball ama ile ya golf. But nashindwa kama sikununua mpira yenye. Si hii ni gani? Ama ilikuwa ball gun.
The next day.
Wa Kenya, your lovely pastor ako stranded hapa kwa hoteli. Nimekula nikajipata sina pesa. Nimefieka matumbo. Kwa hivyo nawaomba mnirushie ka kitu. Namba ni ile ile, sijabadilisha. Jina pia ni ile ile. Tafadhali, niko stranded kwa hoteli, wamenifungia. Najaribu kuapply ile verse ya Paulo na Sila waliomba. Sasa lakini haingiani hapa kwa hoteli. Sasa unaona Paulo na Sila walikuwa wamefungwa kwa jela, lakini sasa mi pastor nimekula matumbo. So hata maombi ifiki. Kwa hivyo Wakenya nawaomba please nitumie, niko stranded kwa hoteli.
The next day.
Hello, am I speaking to somebody from the bank kindly? Hello?
Yes, Unity Bank customer care. How can I help you?
Oh, thank God. My name is Pastor Hyena and I'm calling you from a church known as Kuomoka Tutaomoka Mpende Msipende International Ministries. And I'm calling you to inform you that kanisa yangu kilibebwa na maji baada ya mvua kubwa kunyesha. Sasa hii Sunday hatuna pali tunaweza enda kanisa haki.
I'm sorry about that, Pastor Hyena, but how does that concern the bank?
It concerns the bank because I did my research and discovered that bank hazifunguliangi on Sunday. So nilikuwa nataka mnipatie ruhusa ama mnikomboleshe bank yenu so that I can conduct my church service from there because Sunday hamfunguangi.
No, it's not possible.
It's possible because bank ni kubwa, iko na space kubwa, alafu huko ndani kuna viti pia. Actually nilikuwa nataka washirika wangu wakalie hizo viti zenye customer wanakalianga wakigoja kuhudumiwa. Then mimi mniruhusu nihubiri nikiwa counter number 3 juu ndio inakuanga katikati. I want to preach from there because I want also to protect the money because I don't trust some of my church members. Tafadhali please, just allow me to conduct the church service in the bank. Tafadhali, juu bank iko na viti, vitu nitabeba ni speaker peke yake, juu hizo sikubebwa na maji, please.
No, it's not possible for you to conduct a church service inside our bank.
Please allow me to conduct the church service in the bank. Tafadhali. After that, I'm going to perform a miracle. Nilikuwa nataka mnipatie access ya pale mnaekanga pesa zote. Ndio nikishamaliza kuhubiri, niombee hizo pesa zote ndio ziongezeke. So actually hata on Monday mkikuja kufungua, mtapata bank imejaa pesa, hata mtashindwa pale mtaingililia. So hata sitawalipa, juu nitakuwa nimewalipa na pesa zitaongezeka. Tafadhali please. Also for the miracle. Tafadhali.
We can't give you access to where we put
Why? Why can't you? I'm a pastor. Why don't you trust me? There's nothing going to happen to that money. I just want to conduct the service from there, young lady. What's wrong?
I'm sorry, but I'll have to hang up on you.
Don't hang up on me. Then give me the manager's number. Nipatie namba ya manager. Hello? Hello? She do it.
The next day.
Skip the video. And the message is, I'm also waiting for it. God, deliver the message to me. Deliver the message. God, deliver the message to me. Deliver the message. I'm sorry guys, it's like I had not prepared before doing this video. Kindly let me go and pray, then I will come back. So for now you can just keep it. Please God, speak to me something.
Speak to me something for my followers, God. Speak for me something. I'll be back, guys. For now, you can skip. Sorry. Sorry for wasting your time. God, speak for me something for my followers. Please, please, guys, you can skip for now. Kindly. Let me prepare.
The next day.
Twende, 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 madam. Moja iende.
Ah, acha mimi siendi.
Eh? Madam, ni gari inajaa saa hii, madam, ni nini?
Acha kunishika, hii haina watu.
So relax, pia wewe ni mtu, ni nini?
Itakaa kutoka saa ngapi?
Siingie tuone hata dereva ni mtu, ni nini?
Ah, ah, hii sitaki, hii sitaki.
Basi enda basi ukanunue gari yako. Beba, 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 beba. Unakata kupanda gari na inajaa, hii inajaa haraka haraka hapa hivi. Beba, beba, twende gara kwa bao bao madam, bao bao madam, bao bao madam. Beba, beba ngara commercial tao, beba, oya, beba, beba.
Mbao, mbao.
Eh, mbao, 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 mbao. Wakenya mnapenda vitu za mbao. Beba, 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 beba. Bao, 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 bao. Ai, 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 imeiva, imeiva hii. Bao, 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 boss. Kalia hapo, kalia hapo kwa pilot. Bao, bao. Beba, beba, moja iende, moja iende, moja iende. Moja iende. Madam ni nini?
Nataka kuingia, sinaona niko na watu.
Sasa unaona nataka kuja, nataka kukuja. Sasa ni 200 imepanda. 200.
Kwani mbona nilipe 200 na wengine walipa mbao?
Ulikataa kuingia ikiwa mbao, sasa imejaa ndio tunataka nikulipishe mbao. 200.
Kwani difference ni nini?
Madam 200, uko na 200?
Silipi 200. Mbona nilipe 200 wakilipa tu mbao?
Fanya aje, kanunue gari yako. Kanunue gari yako dereva. Twende ntothie. Next time utaingia gari mapema.
Many unbearable hours later.
Hebu sikizeni hapa, kuna kaufala fulani mkono yako kenye siaka tubambi.
Bana.
Yaani motivational speaker, ona kuja shule yetu, unaanza kutumotivate na stori zako za ushago. Ati ndio tupasi mtihani. Wacha ujinga.
Acha ujinga.
Hiyo ni ufala. Yaani unakuja unaanza kutuambia oh, ati sijui wewe ulikuwa unatembea mguu tupu ukienda shule. Wacha ujinga, sisi tuko na viatu. Sisi tuko na viatu bana. Tuko na viatu. Ai, hata beshte yangu hapa sura yake ni kiatu.
Kiatu.
Na pitangi mtihani.
Ndio.
Ati unaweza kutuambia oh, ati wewe, ati ulisoma na mwezi. Ati juu hukuwa na stima. Hiyo ni ufala.
Ni ufala.
Sisi tuko na stima.
Ndio.
Eh.
Somi.
Kama mtu ni wa kupata E Kama mtu ni wa A Acha tupate E.
ni wa E. ni wa A. Ndio.
In future takamtengeneza maino.
Ndio.
Tomorrow.
Kadusko.
Yes sir.
Bell zimetoka tu kuring right now. You're supposed to be in class. Why are you excusing yourself hapa?
I'm supposed to be in class lakini nimeenda kwa class nikapata nimeibiwa dawa zangu.
Kadusko, umeibiwa dawa?
Hey, imagine tia nimeibiwa P2 zangu na nilikuwa nafaa kumeza juu sisikii vizuri. Mimi ni mgonjwa.
Wait, umesema P2?
Nimeibiwa P2 teacher. Daktari aliniambia nikishakula lunch nizimeze. Sasa nimeenda kwa loka napata mtu ameiba P2 zangu na nafaa kumeza na ugua mwalimu wake.
Kadusko, P2 si dawa ya wanaume kumeza. P2 ni dawa yenye wanawake ndio wanameza to prevent pregnancy. You should not be taking that.
Ai teacher, mi siongelelei hiyo P2.
And kama uongelele hiyo P2, then what are you talking about?
Teacher, mi naongelelea Panadol mbili.
So Panadol mbili na P2 zinaingia na wapi?
Si hiyo ni short form mwalimu. Unajua ulituambia tukiongea we should save time. So ndio nime short form ikakuwa P2 Panadol mbili. Yaani mwalimu wewe ni gunia uelewi yani.
Yani, young man, you are saving your time while wasting mine nikikuelezea what P2 is na unajua vizuri P2 ni nini.
Mwalimu, si I thought you are wise. Kumbe wewe ni gunia.
So you thought I'm wise, ndio?
Yes. Ai, ai, mwalimu, eh?
Kuja hapa kunipima akili. Unanipima akili? Can you run to class?
Sikupimi akili. Kwani akili yako ni unga?
Run to class. Ati run to class.
Pole pole, I'm sorry sir. Sorry mwalimu. What about my P2?
What about your P2? Run to class.
Next time your P2 you cannot take action.
Wewe, unafanya nini hapo? Nime hey!
Sana kuambia P2 zangu zimeibiwa huko.
Tomorrow for sure.
Beba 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 Ngara Commercial Isiolo beba, ingia twende haraka twende. Beba cheki mzee unaenda. Kama uendi mbona unasimama stage? Enda ukasimame bunge hata ujinga. Unasimama stage wewe ni msanii. Kasimame bunge, beba beba haraka twende cheki madhe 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 kama ingie hii. Kama ingie hii madhe walai ni 50 peke yake. Ati uko na 30 bob. Acha ujinga, unasikia gari na hii gari inatumia mafuta ya kupika. Kama una 50 kapanda mkokoteni. We dere beba beba. Haraka twende. We dere unataka kuniacha kwani dere wewe? Dere simama hapo wewe. Dere beba beba beba. Beba hapo wewe dere beba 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 haraka twende beba. Beba beba beba. Dere twende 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 twende. Twende twende upite Maina, pita Maina, pita Maina dere shukisha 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 shukisha. Shukisha hapo, shukisha hapo dere.
The following day.
有人。
No, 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 no.
The next day.
From customer care, how can I help you?
Aki, tafadhali choo yangu imeblock, nilikuwa nataka mkuje mniunblockie aki ndio niweze kuenda choo nikaangushe, nimekazwa.
Excuse me, sir. Did I hear you correctly?
E, nasema choo yangu imeblock, nilikuwa nataka mkuje mniunblockie naenda choo nikaangushe, nimekazwa aki.
I'm sorry, sir, but we don't offer such kind of services.
You don't offer such kind of services kiaje? Si last week nilipiga simu nikamwambia sim card yangu imeblock, alafu mkanipatia instructions za kenye naweza fanya ndio ni unblock hiyo sim card. Sasa nilikuwa nataka juu choo yangu imeblock, mnipatie instructions za kenye naweza fanya ni unblock hiyo choo haki. Juu haki nimekazwa haki, nataka kwenda kuangusha, ama mkuja mni unblock hiyo choo kusema ukweli.
Sir, we unblock SIM cards, but we don't unblock toilets. Kindly contact a plumber.
If mnaweza unblock sim card ni kumaanisha pia mnaweza unblock choo. Kwani hamna imani nyinyi? Hamna imani, hamjiamini?
Sir, please contact a plumber.
I cannot contact a plumber and you call yourself the better option. Kwa hivyo mkuja mnaniblockia choo yangu, nimekazwa, kwani hamsikii? Eh, ama mnataka nikuje choo kwa ofisi zenu? Can you come and unblock for me my toilets?
Sir, I'm sorry, but I have to hang up on you.
Yaani nakwambia nimekazwa na niambia going to hang up on me. Wewe ni hanga. Hello, hello. No. Guy. Yaani msichana namwambia nimekazwa kuja na niblokie choo, ananikatia simu. I hate her. I hate you. I hate that girl. Akwenda huko. Guy. Woi. Haya ndio hiyo, ndio hiyo. Haya, haya, haya.
Early the next morning.
Ah, customer.
Ah, habari ya ng'ombe.
Ati ng'ombe.
Eh, we ni ng'ombe, unajua mtu anaitango jina kitu yenye anauza. Sasa unasikianga mama uji. Sawa juu unauza ng'ombe. We ni ng'ombe, habari ya ng'ombe.
Nzuri sana.
Uko salama?
Niko salama, labda wewe.
Hata mimi niko salama. Mungu amenilinda na shukuru. Sasa ndugu yangu nilikuwa nataka nyama ya kuku.
Nyama ya kuku?
Eh,
Nyama ya kuku niko nayo kwa wingi. Wewe sema tu unataka kiasi gani, mimi nikusafu. Unataka kiasi gani?
Nilikuwa nataka unikopeshe nyama ya kuku kilo 2. Ndakulipa Yesu akirudi.
Ati? Nikukopeshe nyama ya kuku wewe unilipe Yesu akirudi?
Enda kulipa Yesu akirudi ndugu yangu. Tunajua Yesu anarudi hivi karibuni. Na akirudi siwezi taka nipate na deni yako. Kwa hivyo itanipatia pressure, nitafute pesa nikulipe. Kwa hivyo kabla Yesu arudi nitakuwa nimeshakulipa ndugu yangu.
Okay, mchungaji, siko ubaya, lakini mimi sikopeshangi watu deni.
Ndugu yangu, mimi si watu. Mimi ni mchungaji, mimi ni pastor. I have the anointing of God. I represent the kingdom of God. Kwa hivyo nikikwambia ufanye kitu, unafaa kufanya ndugu yangu.
Sawa pastor, hata kama wewe ni pastor, mimi sikopeshangi deni. Hii ni biashara. Sawa?
Ndugu yangu.
Na hiyo ni sheria ya biashara, sawa?
Ni kama hatuelewani. Eh? Ndugu yangu, nikopeshe nyama ya kuku ama nianze kuomba hii nyama ya kuku igeuke kuwa kuku ya kawaida, zianze kutembea hapa hivi.
Wewe sasa umeanza ujinga. Tafadhali hebu toka kwa kazi yangu. Toka kwa kazi yangu.
Ati ujinga.
No, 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 no.